Kuna changamoto kwa mkandarasi, na changamoto kubwa mkandarasi ina nani ni ratiba.
Kwa wenzetu ambao ni wale wa sokoni watakuwa wanatulipa shilingi 40,000.
Akipanga ratiba hivi, kwa ratiba zinakuwa zile hazifuatwi.
Kwa hiyo tutakuwa tuna bei elekezi tatu: wenye nyumba au kaya, kwa wafanyabiashara na wale wengine wa masoko.
Unaona? Sasa ukimwambia yeye, anakuambia mwenyekiti, wananchi wako mimi wanilipe pesa kwa wakati, na mimi nataka nipate pesa nikodishe magari ili niweze kufanya huduma. Kwa hiyo wananchi wako mimi wanilipe pesa kwa wakati. Lakini wananchi wengine walivyokuwafuata wanakuambia sisi tunalipa pesa, mkandarasi sisi hatumuoni zaidi ya miezi mitatu, miezi mingapi kwa hatumuoni.
Sasa hizi biashara zimegawanyika katika makundi makubwa. Kuna mwenye baa, kuna mwenye hoteli, kuna mwenye pesa, viwango vyao vinatofautiana, lakini sisi tukaweka flat rate kwamba jamani, bei iwe sawia, usitegemee mwenye hoteli kubwa, mwenye hoteli ndogo, basi tulipe shilingi 4,000, lakini tutataka tuwabebe na wale wengine wenye magenge, tunataka tuwabebe na wale wengine ambao kuna mama ntilie, kuna wale rafiki zangu wa matunda matunda wale nao wapo.
Kwa sasa huyo anakuja ofisini anaongea hili na huyu anaongea hili. Na mwisho wa siku hapa pana tafrani vile vile, kuna baadhi wananchi walikuwa mpaka vyombo vya habari vikaja hapa nini. Ndio tukasema basi tusiongee maneno mengi, kwa sababu nina kikao cha wananchi ambacho tutakifanya. Nitakifanya kikao, tukae vile vile ili tuweze kufanyaje kujadiliana. Ndio kikao chenyewe ndio hiki ndio leo. Kwa hiyo na hakika kwa kikao chetu hiki cha leo tutasuguana, tutazungumza, lazima mwisho wa siku leo mwafaka utafanyaje utapatikana. Kwa hiyo sasa tuangalie sasa baada ya kikao hiki tutaona sasa mkweli ni nani na nani atakuwa na usumbufu kati ya mwananchi au yeye mkandarasi. Lakini mwafaka wote tutamaliza hapa.
Tukasema.
Jina naitwa Assistant Inspector Mwita au mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Mwita.
Sasa tunapojaribu kuongeza expenses nyingine, lazima tungeangalia, je, kipato cha huyu mtu kimeongezeka?
Lakini sambamba na hilo ni mkaguzi wa kata ya Makumbusho. Nakumbuka toka tarehe 12 nilikuja kuripoti baada ya afande IGP kuamua kwamba kila kata takriban nchi nzima pawepo na mkaguzi wa kata badala ya polisi kata waliokuwa wanafanya kazi kama badala yetu sisi.
Ukiangalia sasa hivi, kwa mfano kama sisi wafanyabiashara tuna tozo nyingine ndogo ndogo nyingi nyingi tunazilipa. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa kudabo kidogo inakuwa mtihani. Nadhani tungeangalia namna labda kwa hapo, labda tungeongeza sawa, vijana wetu wanafanya kazi nzuri, na kama mfano sisi watu wa madukani, katika watu ambao hatuwasumbui Sungusungu, sisi ni namba moja.
Sasa badala ya wale tuliwekwa sisi kama wakaguzi wa kata kwa ajili ya kushughulikia matatizo madogo madogo ambayo yanatokea kwenye kata.
Jamaa ushahidi anao, hajawahi kuja akaambua njoo baadaye, pita baadaye.
Tuna play role kwenye sehemu mbalimbali.
Sasa tunaomba kwenye ongezeko hapo, tunajua maisha yanapanda na vijana wana familia na nini na wanafanya kazi nzuri, tunaweza tukaongeza labda shilingi 500 au 1000, lakini 2000 ndugu yangu kidogo hali inakuwa.
Tuko kwenye upande wa ulinzi, tuko tunapambana na hawa ukatili wa kijinsia, tuko tunapambana na usafi pia wa mazingira. Kwa hiyo swala lolote ambalo linajitokeza kwenye kata ndilo tunashughulika nalo tukisaidiana na wahusika wa sehemu hiyo.
Asante sana.
Kama imetokea kwenye upande wa usafi tutashiriki, kama imetokea kwenye upande wa usalama tutashiriki, lakini pia kama imetokea katika mazingira mbalimbali, misiba, si nini nini, yote tunashiriki.
Majina naitwa Elimu Benedicto, mfanyabiashara Mwananyamala. Nilikuwa nauliza swali. Shilingi 4,000 inafanya mimi niwaze kupunguza duka jingine ambapo naongeza duka jingine.
Kuna baadhi ya shirikishi wamekataliwa, walikuwa naweza nikasema kwamba walikuwa wanajipanga kazi, kwa sababu hao shirikishi hawakuwa kila mtaa una shirikishi wake.
Hilo swala inabidi uliangalie.
Kwa hiyo wale shirikishi waliokataliwa walikuwa wanatoka mtaa jirani wanakuja kufanya kazi mtaa huu. Sasa wakaonekana kuwa ni kero kwa sababu hawajapitia mbinu zile za na taratibu za ukamataji.
Kwa majina naitwa Nelson Ibrahim.
Kwa hiyo wakawa wanakiuka sheria za ukamataji.
Mimi nasema kwamba kutokana na maisha jinsi yalivyopungua ya kiuchumi, mimi naona kwamba hiyo shilingi 2,000 inatosha sana, isipokuwa kwamba labda mboreshe katika kukusanya.
Kwa hiyo mimi nilipofika hapa nilipata malalamiko kabla ya kukaa hiki kikao, kabla ya kukaa huu mkutano. Tulikaa na wenye viti, niliitisha mkutano, tukakaa na wenye viti, tukatoa maamuzi kwamba wale wasikanyage na pia wasifanye kazi yoyote.
Mimi ningependa kujua labda katika makusanyo yenu katika mtaa huo kuna nyumba ngapi, unaona ni wafanyabiashara wako wangapi, unaona wameajiriwa wangapi.
Lakini baadaye kuna mmoja aliyekuja ambao ni mwenyekiti wao wa Mchangani, mtaa wa Mchangani, akaja akawaombea, akasema kwamba mnapowazuia hao kufanya kazi mnakuwa mmenikata miguu.
Nadhani mkifanya research hiyo inaweza ikatosha hiyo pesa ya kuwalipa sungusungu.
Kwa hiyo ninaomba wafanye kazi kwenye mtaa wangu kama shirikishi wa mtaa wangu.
La kama labda inaonekana kwamba haiwezekani, nataka tupandishe kidogo, basi angalau labda katika hiyo shilingi 2,000 kwa nyumba basi ikalipa gari tatu, kwa sababu naamini kwamba
Basi ndio makubaliano yaliyofanyika, lakini toka hapo sijaweza kuwaruhusu wakafanye kazi mtaa tofauti na wa Mchangani. Hawa wanaolalamikiwa na wananchi tulishawahi kuliongelea mpaka ngazi ya juu, tukasema kwamba hawataki kufanya hivi na tukawaita tukawaambia kwamba hamtaki kufanya hivi.
mimi naamini katika nyumba zetu hizi nyumba sana sana kwa kama vile ni nyumba za mafamilia. Nadhani hakuna nyumba isozidi vyumba 6. Kuna nyumba inaweza ina vyumba 6, nyingine vyumba 5, nyingine mpaka 12.
Kwa hiyo wananchi ndio tulikuwa tujawapa majibu kwamba tulioyaamua kuhusu wale watu, lakini naamini kwa leo wamepata majibu, na ndio maana hakuna mtu aliyelalamika jana au baada ya wiki moja kwamba amefanyiwa vile na wale.
Kuna mpiga hesabu labda kwa labda shilingi 500 500 kwa vyumba 6 ni shilingi 3,000. Unaona? Kama labda kaya kwa kila kaya anaweza akatoa shilingi 500 nini, 500 500 anafikia shilingi 3,000.
Kwa hiyo wengi wanaolalamika wanaongea kuanzia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, lakini toka tulipokaa tukaweka maamuzi ambayo yanaweza kuwaguide hawa katika utendaji wao wa kazi, hakuna tena tukio kama hilo ambalo lishawahi kutokea.
Au kwamba kwenye pesa jumla, kama kuna kaya basi tuweke shilingi 3,000, unaona, ili tukiongelea katika vile vyumba vinavyopatikana. La kama haiwezekani.
Wakati mimi nazoa hapa mtaani nilikuwa napitisha gari mara moja kwa wiki, kila wiki lazima niingie, na wananchi wangu mpaka sasa wananiambia nirudi, nikamwambia sio mamlaka yangu, mamlaka ya mkurugenzi. Mkurugenzi ndio aliyotuletea huyu mkandarasi. Kwa hiyo nyinyi twendeni nayo hivyo hivyo, sio amri za kwetu wenyewe.
Na kawaida mkandarasi huyu anapita kwenye mitaa kwa wiki mara ngapi ama kwa mwezi mara ngapi?
Yaani nachokwambia mimi kwangu tangu ameanza sasa hivi, yani sijui ana karibuni tangu ameanza hii kazi karibuni ana miezi hata 6 7, kwangu kapita mara moja. Siku ya uzinduzi wa zahanati ya kata, kwa kujua anakuja naibu waziri wa TAMISEMI kuzindua ile kata ya Makumbusho pale.
Zoezi kubwa linalosumbua katika jamii ni kuto kulipa kwa wakati taka.
Takataka tulipe hela ya ulinzi ya shilingi 2,000 ama shilingi 3,000 kwa usawa unavyosema pale pale kwamba sasa hivi kipato kidogo na wateja vile vile hakuna.
Unapolipa kwa wakati ndio utapata huduma kwa wakati. Ndani ya kata yetu ya Makumbusho tuna mitaa 6.
Kwa hiyo sisi hatujalikubali hili swala la kusema kwamba takataka ama ulinzi shilingi 3,000.
Mitaa yote minne hawana malalamiko yoyote zaidi ya mtaa wa Minazini. Wana malalamiko kwa sababu hawalipi taka kwa wakati. Na hata sasa hivi kila nyumba unapoingia utakuta watu wanne watano hawajalipa mwezi wa kwanza, wa pili na watatu.
Kwa mimi tu ama kwa sisi wote wananchi tunasema kwamba hilo swala hatuliungi. Alafu pia kuna huyu ndugu yangu hapa alisema kwamba tunatakiwa tujue kwamba Mnazini kuna wakazi wangapi.
Mwezi wa kwanza, miezi ambayo tayari imeshahudumiwa tayari. Umenielewa? Na malalamiko yao mengine hasa ni bei.
Hilo swala halijajibiwa, hilo halijajibiwa hilo.
Bei ambazo sisi hatukuzipanga kama wakandarasi, ni bei ambazo tumeletewa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tusimamie hizo.
Kuna wakazi wangapi, kuna nyumba ngapi? Mpige tathmini, mtuambie mnakusanya shilingi ngapi, alafu mtuambie hao sungusungu wako wangapi, na mtuambie pia vile vile kwamba hao sungusungu tunawalipa shilingi 100,000, 200,000 ama shilingi 50,000 kwa mwezi.
Lakini hata hivyo na hatusimamii kwa zenyewe hasa zinavyotakiwa, kwa sababu kwa mfano mamalishe kisheria tunatakiwa tuchukue 5,000 kila mamalishe mmoja kwa siku, lakini sisi tunachukua 15,000 krimu mamalishe wote kwa kuwapunguzia kutokana na hali za uchumi zilivyo.
Mtuambie hilo swala, tunataka tulijue, kwa sababu naona watu wengi wamezungumza
Na watu wa majumbani?
15 kwa mwezi.
masuala hayo, lakini tunaona
15,000 kwa mwezi.
Na watu wa majumbani
Watu wa majumbani ni shilingi 3,000 kila kaya
wanazunguka zunguka, wamezunguka zunguka, majibu hatujapata yaliokuwa sahihi.
kwa muda gani?
Tunataka tujue kwanza hiyo tathmini ya nyinyi mnakusanya shilingi ngapi.
kwa mwezi. Kila kaya ni 3,000, na tumetoa nafasi ya kulipa hata kidogo kidogo mtu.
Baada ya kujua tathmini, na mtuambie hao sungusungu wanalipa shilingi ngapi.
Yaani mwananchi ana uwezo wa kulipa hata 1,000 1,000.
Naomba niishie hapo.
Analipa 1,000, akija mtu wetu mwingine analipa 1,000, akija mwingine analipa 1,000.
Asante. Unajua, unapochangia